WATUBAKI waliingia kwa kuleta vitu ambavyo DSTV havikuwepo kwenye maudhui au segment ya maudhui ya Kitanzania. Ndani ya miaka miwili tumeweza kujivunia sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Ndani ya miaka miwili tumeweza kuona namna ambavyo show ya namna yao inaweza kuleta tija kwenye maudhui ya Kitanzania na hasa kwa wapenzi wa DSTV. Sisi kama DSTV tunafurahi kuona vijana ambao wanafanya kazi nzuri na wanaendelea kukua na kuleta tija kwenye maudhui ndani ya DSTV, lakini Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Naomba nikumbushe kwamba Maisha Magic Poa inapatikana Tanzania, lakini inaonekana Afrika nzima. Kwa hiyo WATUBAKI hawa ambao sasa hivi ndani ya DSTV au Maisha Magic Poa wanatimiza miaka miwili. Japokuwa kwenye sanaa wana muda mrefu. Sisi kama DSTV tunajiona kwamba tuko kwenye mazingira ya kuwa na faraja kubwa, kwa sababu ni kazi ambayo kwanza inawapa burudani zaidi wa Tanzania ambao ndio walengwa, lakini pia ni kazi ambazo zinaonekana nje ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana wanaoangalia ni wengi. Kwa hiyo miaka miwili hii ya kuwepo ndani ya DSTV kwetu ni faraja, kwa sababu ni miaka miwili ya kuonyesha kazi za Kitanzania, kazi bora zikionekana ndani na nje ya Tanzania, kazi ambazo zinang'ara zaidi nje na kupendwa zaidi na Watanzania. Leo tunafurahia miaka miwili ya WATUBAKI ndani ya DSTV, lakini pia leo tunasherehekea uwezo wao, kazi zao, ubora wao na kukua kwao, kwa sababu pia tumeona WATUBAKI ni zaidi ya kundi la watu wachache.
Na kwa kuendelea kufanya zaidi tumetimiza miaka miwili. Na tumesema miaka miwili hii tusiende kinyonge. Tushikamane tena kwa nafasi nyingine kama hii, tukafanye jambo letu kubwa ambayo ni anniversary. Na kwa hiyo tunategemea katika ushirikiano ule ule wa kwetu DSTV na WATUBAKI, jambo itakuwa kubwa sana.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza tu wenyewe ukiangalia mazingira ya maandalizi Mlimani City kwa kweli ndio Mlimani City itakuwa sio shughuli ndogo, itakuwa shughuli kubwa sana. Lakini ninachoweza kuambia Watanzania kwamba ni muda sahihi sasa wa kuanza kuiangalia DSTV kama fursa mpya, kwa sababu ukiangalia kuanzisha channel maalum ya content, it means kwamba sasa Watanzania tuendelee kuongeza ubunifu zaidi.
Yeah.
Na ukiangalia kwamba haitoishia tu kwenye stand up na vile vipindi vingine, kama kuna vitu vizuri zaidi naamini milango iko wazi, si ndio Shumbana?
Kabisa kabisa.
Kwa na sisi pia tunaendelea kuahidi kwenu na kwa Watanzania wote kwamba tutafanya kwa ubora ambao hatutoliangusha taifa, maana sasa tunawakilisha taifa. Lakini kwanza tuna category kama tatu. Tuna VVIP, makochi pale executive kabisa, unatuangalia kuanzia miguuni mpaka juu.
Zinafika za moto.
Joke bado ikiwa ya moto kabisa. Au tumewawekea kama 300,000. Ni kochi la watu watatu kwa 300,000. Alafu anapata VIP 30,000, tumepunguza 0.1. We are very fair.
Sifuri ni namba kubwa sana.
Alafu ya regular nao tume upgrade, maana wao wanalalamika mnatuchaji kidogo, tunajisikia vibaya. Kwa sababu tunatumia carpet pale, tunafanya 15,000. BURUDANI yani sio kucheka tu, kuna vitu vingi sana, surprises nyingi sana. Itakuwa ni sio comedy tu, ila itakuwa ni sherehe ya comedy. Kwa hiyo kama sherehe ina mashamra shamra mengi sana. Kwa hiyo njoo kabisa na nguo za party na nini, tufurahi jamani. Karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.